Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Jehova, tukisema asante kwa nguvu ya Roho yako Mtakatifu. Asante na muda na wakati kama huu. Tunazidi kuomba toba, kuomba rehema, kuomba msamaha kwa dhambi mbalimbali tulizozitenda, kwa maana neno lako takatifu linasema ya kuwa tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, wala kweli haimo ndani yetu. Mfalme, tunaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu itembee nasi, hasa tunapotafakari neno lako takatifu, ambalo neno lako ndio kweli, ndio uzima, ndio uhai wa maisha yetu. Amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni muda na wakati mwingine tumepata muda wa kuja mbele za Mungu kutafakari neno lake takatifu. Kichwa chetu kikuu cha somo kinasema ya kuwa kila hatua pamoja naye, na leo tutaangalia sehemu ya tatu ya kichwa hichi. Sehemu ya kwanza ilikuwa Mungu ni nani. Sehemu ya pili ilikuwa inasema matendo makuu ya Mungu, na sehemu ya tatu inasema Mungu ndiye katuchagua. Basi tuone maandiko machache vile Mwenyezi Mungu Muumba wetu na nguvu yetu alivyo na upendo wa ajabu juu ya maisha yetu. Katika ile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 tunaona pale, ukisoma ile mistari mingine tunaona Mungu anamuita Yeremia kuwa nabii. Na Yeremia anasema kuwa Bwana, mimi ni mtoto, siwezi kunena, siwezi kuongea. Lakini Mungu anasema usiseme kwamba wewe ni mtoto, nimekuchagua wewe na nitakutuma kokote Mungu anapotaka aende. Neno lasema ya kuwa Yeremia 1 mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kumbe basi ndugu zangu katika Kristo, hata kabla hatujaumbwa tumboni, hata kabla hatujaingia katika viuno vya wazazi wetu, Mungu alituumba tayari. Mungu tayari alishatuchagua tuwe watu wake. Mungu tayari alishatutakasa tuwe watu wake. Ukisoma pia katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16, Bwana wetu Yesu Kristo anasema nasi ya kuwa si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Mpenzi msikilizaji, tunaona upendo huu wa ajabu. Bwana wetu Yesu Kristo anasema nasi ya kuwa sio sisi tuliomchagua yeye, bali yeye ndiye aliyetuchagua sisi tuwe watu wake. Ndiye aliyetuchagua sisi hata kwa njia ya imani tuwe wazawa wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi za Mungu, warithi wa zile ahadi za Mungu kwa taifa lake teule la Israeli. Nasi tunakuwa warithi pamoja na taifa takatifu la Israeli na zile baraka zote ambazo Mungu ameweka juu ya taifa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tukisoma tena maandiko mengine katika kitabu cha Isaya sura ya 41 ule mstari wa 9, Mwenyezi Mungu anasema ya kuwa wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukupata. Mungu ametutoa katika familia zetu, ametutoa katika koo zetu, ametutoa katika matambiko, katika tamaduni zetu ambazo labda wazazi wetu, wazee wetu, mababu zetu walikuwa hawajapata nuru ya Kristo, wakatuweka, labda wakatukabidhi kwa mizimu, Akatukabidhi kwa miungu. Lakini Mungu anasema nasi ya kuwa leo yeye ametuita kutoka pande zote na ametuchagua wala hakutupata. Mungu amekuja katika familia yako akakuchagua wewe. Mungu amekuja katika nyumba yako akakuona wewe, we binti, akakuona wewe baba, akakuona wewe mama. Basi twende mbele zake, twende mbele za Mungu, tumrushie shukrani, sifa, utukufu na heshima. Tumwambie hakuna Mungu kama wewe,